Kwanza kabisa unakuta katika hata hizi siku zingine, jambo ambalo tumefanya na nimefanyiwa utafiti ni haya masala ya matumizi ya mafuta ya kupikia chakula, yani ya kupika vyakula vyetu vyote mara nyingi ni kutumia mafuta. Kwa mfano mahamri yanatumia mafuta, viazi vile vyatumia mafuta, na vyakula vinginevyo pia vyatumia mafuta. Sasa unakuta kumekuwa na tabia nzito sana katika jamii. Kwa mfano wako wale wamama wanauza vyakula barabarani, wanauza samaki, wale wanaoleta samaki kutoka maeneo tofauti, kisha wanauza samaki katika mabarabara. Mafuta yale huwa yametoka katika yale mahoteli makubwa, yakishatumika yale mafuta, kwa hivyo wanauziwa kwa bei rahisi. Ndipo utakapokuta watu wanauza chapati shilingi 10, 15, kwa sababu wanapata mafuta ya bei rahisi. Na haswa katika kukaanga na sehemu zetu, haswa pande za Mombasa kule kwenye vyakula vya nje vya barabarani, mara nyingi kama vile sambusa, viazi vya karai, aina nyingine ya vyakula, unakuta vyote hivi vinasababisha vinatumika mafuta. Na mafuta haya ni mafuta si masafi, ni mafuta ambayo yametumika katika mahoteli, ambao wale wapishi wa mahoteli hupawa wengine yale mafuta wakayauza wao. Na ukiangalia mafuta yale hata yamebadilika rangi. Hata hawa wamama ambao wanauza vyakula vyao mabarabarani, ukiangalia yale mafuta utakuta hata yamekuwa mazito, yamebadilika rangi, yamekuwa rangi ya udhurungi, rangi kama ya brown hivi, au mengine hata yanakuwa kama kuna weusi ndani yake. Mafuta haya yana hatari nyingi sana. Kwa sababu yashatumika mara nyingi, yakatumika huku na huku na huku na huku. Tunapotumia mafuta hata katika majumbani kwetu, kwa sababu ya hali duni ya kimaisha sasa, unakuta watu wengi wana ile tabia ya kuwa wakishatumia mafuta wanayatumia mpaka akifika karibu kumalizika, wanaongezea mengine juu. Sasa yale mafuta mazuri mapya yale wameyatumia, wanayachanganya na yale ambayo yashatumika. Kwa hivyo inakuwa ni kupunguza tu vile viwango. Sasa unakuta ni hatari gani tunapata katika kutumia mafuta kama haya? Unakuta kuna tatizo kubwa la maradhi ya saratani. Na vipi inapatikana maradhi haya? Mafuta ya kawaida tunapoyatumia tukafikisha viwango vya joto, kwa sababu tunapochemsha mafuta ya kupikia viazi au kupikia mahamri ama kupikia sambusa ama kupikia kitu kingine chochote, tunafikisha karibu zaidi ya 200 degrees centigrade. Mafuta yakipata moto zaidi namna ile, yanabadilika ile chemical yake. Kuna process inaitwa hydrogenation. Ile hydrogenation ni kuwa ile hydrogen atoms zinabadilika katika yale mafuta, yanatengeza kitu kinaitwa trans fatty acids. Hizi trans fatty acids ndizo zinajulikana zinasababisha madhara katika miili yetu, tunapata maradhi ya saratani. Na kwa nini naangazia maradhi haya? Kwa sababu majumbani kwetu tabia zetu za mafuta kutumia ni hivyo hivyo. Mafuta ambayo ni mazuri masafi yatakuwa ni rangi ya manjano, yanaelekea katika manjano na yanang'arang'ara. Usawa wa kutumia mafuta ni namna gani? Tunapotumia mafuta hatufai kutumia mafuta zaidi ya mara tatu. Kwa mfano, leo umepikia mahamri na kesho na kesho kutwa, basi yawe imetosha. Sasa njia nzuri ya kufanya ni kila ukipika ukimaliza yale mafuta, Ya mwaye yale ama yapeleke pahali ambapo tutaelezana baadaye, alafu ambapo utaweza kutumia mafuta mapya na kuweza kuhifadhi maisha ya watu wako katika nyumbani kwako. Kwa hivyo pana umuhimu sana wa hii tabia ya mafuta. Ramadhani ikifika utakuta sisi twala nini? Sambusa, mahamri, bajia na vinginevyo vyovyote. Inshallah katika kipindi kinachofuata tutaangalia ile lishe inayofaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo tuangazia haya masala ya mafuta ambayo yana madhara. Na vipi tumethibitisha sehemu nyingi katika Kenya sasa tunapata maradhi ya saratani yanaongezeka. Hatusemi kuwa saratani zote zinatokana na mafuta. Kuna vitu vingi vyaweza kuchangia kuleta saratani. Kwa mfano, katika mashamba mara nyingi tunatumia zile pesticides za kuua wadudu. Sasa unakuta zile pia tunapotumia kwa mfano katika watu wanaotumia miraa au watu saa zingine mboga zinazokuzwa na watu wengine hawazisafishi vizuri, pia yaweza kusababisha saratani. Saratani pia yaweza kusababishwa, kwa mfano saratani ya ngozi yaweza kusababishwa na mtu kuwa saa zote anaelekea katika jua bila kujihifadhi, anaweza pia kupata saratani. Saratani inaweza kutokana na matumizi ya hizi plastic kwa wingi. Kwa mfano unatumia plastic, chupa ya plastic ambayo labda unaiweka kwenye joto ina disintegrate, na ile pia sababisha saratani. Na yote haya ni vitu ambavyo ni muhimu sana sisi kuweza kuangalia, lakini tuangazie haya masala ya mafuta kwa sababu ni kawaida kwetu, vyakula vyetu na vinginevyo. Sasa kwa nini tumeangalia hapa katika saratani zaidi? Kwa sababu tumeona maeneo ambapo mafuta namna hii yanatumika, unakuta watu wanakwenda hospitalini wakiwa na saratani katika daraja ya 4. Sasa daraja ya 4 huwezi wewe kusaidika kwa sababu ule ugonjwa ushaenea sana. Nini hizi daraja za saratani? Saratani unapitia daraja kadhaa. Nitaeleza tu kwa uchache ili tuweze kujua hii saratani ni vipi. Saratani ni daraja ya kwanza kabisa ni pale panapoanza aina fulani ya kama uvimbe hivi. Ikiweza mtu kuitambua kwa haraka, basi ataweza kupata usaidizi. Na mara nyingi sisi haswa Waislamu hatushughuliki kabisa watu kwenda kujijulia hali zao. Tunatakikana labda mara mbili kwa mwaka mtu akenda akahakikisha amechunguzwa, ameangaliwa sukari yake, ameangaliwa moyo wake, ameangaliwa kama kuna saratani pahali popote. Na twajua kuwa saratani ipo. Kwa mfano kina mama, saratani ya maziwa, saratani ya uzao, na sasa pia saratani ya upande wa tumbo, upande wa chini, katika njia za colon za kutokea upande wa choo. Wanaume tunapata prostate, katika zile tezi katika wanaume zinapatikana saratani. Lakini hatushughuliki kujichunguza au kuangalia ama kufanya kitu chochote. Na vipi tunapata hili tatizo? Kwa sababu mara nyingi tunaona watu wakienda kwenye hospitali wamefika katika daraja hiyo, kwa sababu daraja ya kwanza kabisa ni ile mtu anaweza kujua mimi nimepata saratani. Ukienda kwa daktari akakupima pima mara kwa mara, wakakupiga hata zile picha zao, wataweza kuona. Kwa wale wamama wanaweza kufanyiwa ile kupimwa, saa ingine wanafanya zile cervical smears kuangalia saratani ya kizazi na kadhalika. Sisi hatufanyi vile. Kwa hivyo unakuta mtu anapata matatizo, amepata uvimbe mara ya kwanza, stage 1, hakupata ile saratani, ikaweza kukua kubwa kidogo, ikaenda stage ya pili, stage ya tatu ikaenea katika sehemu zingine, stage ya 4 ikawa ishaenea karibu mwili mzima, Sasa inakuwa haizuiliki tena. Kwa hivyo unakuta watu wengi wanaokwenda katika hospitali na maradhi ya saratani wanaenda katika daraja hizo za mwisho mwisho, ambapo huwa ni vigumu sana kuweza kusaidika. Lakini sasa vipi tufanye kuhusu haya mafuta? Ndio nasema kuwa kwanza tuhakikishe kwa yale mafuta tunayoyatumia ni mafuta tunayonunua ni masafi. Kwa hivyo tusitumie mafuta yaliyotumika, na mafuta masafi utakuta karibu rangi yake ni manjano. Sasa kuna shirika ambalo lashughulika kuchukua mafuta ambayo katika haya mahoteli makubwa makubwa. Sitaki kutaja mahoteli hapa, lakini mahoteli yote tunayajua, coffee houses zile, sehemu za kuku na wengine na viazi hivyo na nini, wote wale wanapeana mafuta yao kwa hili shirika. Hili shirika huchukua mafuta yale wakayapeleka katika nchi ya Austria, kule wakayahudumia tena upya, wakatengeza mafuta ya diesel ya kuendesha magari. Kwa hivyo wakaweza tena kuyarudisha kutumia kwa njia tofauti. Na wao wanakusanya mafuta katika sehemu za hizi hoteli kubwa kubwa. Wanaweza kuchukua kwa mfano hoteli kubwa zile ambazo wanachukua katika kila mwezi wanachukua kama tani 2 ya mafuta. Na namna gani watu wanapenda kutumia hoteli zile ni kuwa katika zile hoteli wanatoa kibandiko fulani ambacho kinasema freshly fried, yaonyesha kuwa hoteli hii haitumii mafuta ikapitisha kila siku. Wakimaliza kutumia kila siku wanatoa yale mafuta machafu, kila siku wanatumia mafuta mapya. Na tunajua kuwa saratani ni maradhi mazito sana. Sisi wengi hatutoweza, hatuna uwezo wa kutibu maradhi ya saratani, na hasa yakifika katika stage hizo za 4, 3, 4 ni vigumu sana kuweza kusaidika. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi kuweza kuangalia namna gani tuweza kuboresha maisha ya jamii na watu wetu kwa kuweza kuangalia haya masala ya mafuta. Kwa hivyo mimi nasema kwa mfano katika kila nyumba tuweza kuwa labda na vyombo viwili au vitatu vya zaidi. Kwa mfano pahali tunapikia chips, unakuwa ni chips peke yake kwa siku moja, mara mbili, mara tatu, au mahamri iwe ni vitu vyake kando. Yale mafuta yakibadilika rangi kidogo, basi ujue tena ishakuwa ile kubadilika rangi ndio ishara ya kuwa imeweza kupatikana ile trans fatty acids ambazo ndio sema ndio sumu ambayo inaweza kudhuru watu. Kwa hivyo tujihadhari sana na maradhi haya ya saratani kutokana na hivi. Na pia nataka kuhimiza kuwa watu, vipi tutajua kuwa yale mafuta tunayonunua dukani ni mafuta masafi. Mafuta yaliyo kawaida yaliyo masafi ni mafuta ya rangi ya manjano. Utayaona kabisa katika ile chupa ni manjano. Ukiona mafuta yamebadilika rangi, yamekuwa rangi ya brown hivi, si mafuta masafi. Kwa hivyo ni mafuta ambayo yametumika. Sasa unakuta hawa watu ambao wanafanya kazi za mabarabarani, wao ni wepesi kununua yale ndio waweze kuuzia watu vitu ambavyo kwa mfano samaki na vyakula vingine ambavyo tunavipata barabarani. Sasa tufikirie pia na watoto wetu wa shule. Kuna vile viazi vya karai, lazima mtoto apae shilingi 20 katika mashule, na pia barafu zile hizi zaweza kuchangia sana. Kwa mfano zile barafu, kuwa ile maji ni barafu inazuia ile bakteria zilizoko ndani ya yale maji yakiwa hakuwa masafi. Sasa yale maji yakiyayuka yanapoingia kwenye mtoto, vile viini vinafufuka kwa sababu yale mazingira, joto la mwili Linahuisha tena zile bakteria. Kwa hivyo tujichunge sana katika vitu ambavyo tunatumia kwa watoto wetu na haya mafuta. Katika mitaa mingi, kwa mfano miji mingi sasa, kutakuwa na sehemu ambapo watu wanaweza kupeleka mafuta yao yale. Hii kampuni itakuwa inajaribu kuchukua kuwapa watu, kuwarudishia labda senti kidogo, au kwa mfano ukipeleka lita moja unapawa 250 milliliters za mafuta ya fresh, lakini wewe una submit hiyo mafuta ambayo yametumika. Na hii ni mradi ambao umeanza kufanywa sehemu nyingi, na kwa hivyo mafuta tusinunue ambayo yametumika, na tuweze kutumia busara katika mafuta yetu. Na hata kama tutafanya economy katika nyumba, uyakiona tu mafuta yamebadilika rangi, basi tusiyatumie tena. Na hivi tutakuwa tumejinusuru na tumenusuru watu wetu. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vyakula vyetu vingi ni vya kutumia mafuta hayo. Kwa mfano tutatumia mafuta katika mahamri, utakuta kuna sambusa, kuna bajia, kuna vitu vingine vya mafuta mengi. Na hata mafuta yale kuyatumia kwa wingi sana pia si nzuri katika afya zetu. Kwa hivyo kuna haja sana ya sisi kuhakikisha kuwa tunajiepusha na haya maradhi. Na nahimiza tena, ni muhimu sana watu habari hizi waweze watu kuambiana. Mwenye atakayepata habari hizi amwambie mwenzake ili tuweze kuwasaidia watu wengi. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah tutakuwa pia tutatembelea katika misikiti na kuwafundisha maimamu kuweza kuzungumzia na watu, kuelezea masala haya ili kupunguza idadi ya saratani katika jamii zetu. Inshallah nitasimamia hapo kwa sasa mpaka kipindi kijacho, ili tuweze kuendelea zaidi katika faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.